Tuwasimamishe.
Ehe, amwasimamishi, baada yake mnawavizia, mnawachomolea funguo,
Ni sahihi kabisa. Katika changamoto ambayo tunayo, hata mfano tungefanya tu kifield kidogo tukaenda pale umsimamishe bodaboda hivi kama atasimama, au usimame mbele ya bodaboda kama atasimama, ni bora uondoke na miguu yako kuliko asimame. Lakini kuhusu kusimamisha kile chombo, tunaangalia usalama wako mkamataji na usalama wa yule unayemkamata. Vinginevyo ukilazimisha, unaweza kuona kwamba mara nyingi tu unakuta labda ameingia kwenye gari ya mtu, amepasua taa, ameanguka, amevunjika. Sasa lazima tuwavizie, yani inahitaji timing sana kumkamata bodaboda kwa sababu ni chombo chepesi kuchoropoka. Na lile kundi nimesema kwamba ni kundi rika ambalo ni watukutu, anaweza akaondoka na wewe. Kwa hiyo ndio hali halisi tunafanya hivyo. Na ukivaa uniform moja kwa moja kwamba unamsimamisha bodaboda, si rahisi asimame. Kwa hiyo kuna wanaokamata, na hao wanaokamata lazima wajue kwamba kuna askari anayemkamata, lazima amuonyeshe kitambulisho kwamba mimi nakukamata ni askari wa usalama barabarani au ni askari polisi, paki pembeni. Anapomkamata akamweka pembeni, lazima amuonyeshe kitambulisho kwamba kweli ni askari, kwa sababu Dar es Salaam kuna mambo mengi, siwezi kuzungumza, kuna mambo mengi. Kwa hiyo akishamweka pembeni, ampeleke kwa askari ambaye ana uniform, basi yule askari atamwatendi kwamba amekamatwa kwa kosa hilo alilokamatwa nalo.
Kwa hiyo akisimamishwa na mtu ambaye hataonyesha kitambulisho, hatakiwi kujisalimisha.
Akisimamishwa asimame kwa utaratibu, lakini kwa ajili ya usalama.
kwa ajili ya usalama.
Akimweka amoje kitambulisho. Umenikamata lakini sina uhakika kama wewe ni askari, kwa sababu hata vibaka au wezi wanaweza kajichomeka huko huko kama tutaruhusu kwamba watu wakamate wenyewe bila askari wa uniform kuwa karibu. Kwa hiyo hata vibaka nani hivyo hivyo. Wewe una pikipiki yako mpya unasimamishwa, unasema kwa sababu nimeambiwa nisimame, unasimama, lakini hujamuona askari wa mwenye uniform pembeni. Kwa hiyo lazima askari mwenye uniform pembeni awepo ndo na wewe ukubali kusimama.